Mhashamu Baba Askofu Bernardini Mfumbusa, askofu wa Jimbo la Kondoa na mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu Katoliki Ruaha, Mhashamu Baba Askofu Tarcisius J.M. Ngalalekumtwa, askofu wa Jimbo la Iringa na mjumbe wa Baraza la Chuo, Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo Padre Profesa Pius Peter Mgeni, waheshimiwa manaibu wa makamu mkuu wa chuo Sister Profesa Chrispina Lekule na Profesa Dominicus Kasilo, waheshimiwa wajumbe wa baraza na seneti ya Chuo Kikuu Katoliki Ruaha, waheshimiwa wakuu au wawakilishi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu za serikali na binafsi. Nimesikia mpo kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia Chuo Kikuu pale Mkwawa. Waheshimiwa viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali, hususani wa mkoa wa Iringa na manispaa ya Iringa, waheshimiwa mapadre, watawa na viongozi wa madhehebu mbalimbali mliopo hapa, waheshimiwa wahadhiri, wakufunzi na wafanyakazi wote wa RUCU, wapendwa sana wanafunzi, hususani wahitimu ambao ndio walengwa wa mahafali haya, waheshimiwa wazazi, walezi na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Hatuna budi sote kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema na upendo kwa kutuwezesha kukusanyika hapa hivi leo katika mahafali haya ya 17 ya chuo chetu cha RUCU. Aidha, natoa shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa chuo, askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Wolfgang Pisa, kwa kuniteua nimwakilishe katika sherehe hizi za mahafali ya 17. Pia kwa namna ya pekee nipende kutoa shukrani zangu kwa mwenyekiti wa baraza la chuo na menejimenti ya Chuo Kikuu Katoliki Ruaha kwa ukaribisho na mapokezi mazuri. Mhashamu Askofu mwenyekiti wa baraza la chuo, ni furaha kwangu kujumuika nanyi na kujionea mwenyewe matunda ya kazi nzuri mliyofanya na mnayoendelea kuifanya katika kuunga mkono juhudi za umiliki wa chuo ambaye ni Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika azma ya kutoa elimu ya juu nchini Tanzania na kipekee katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Ni wazi kuwa kila anayefika hapa chuoni anakiri kuwa chuo hiki kimepiga hatua kubwa ya kujivunia na ni miongoni mwa vyuo vyetu vya kanisa ambavyo hakika vinafanya vizuri. Mchango wa kitaaluma na kitaalamu na utendaji kazi utolewao na wahitimu wa chuo hiki unaonekana huko maeneo mbalimbali ya kazi. Hivyo kwenu vijana mnaohitimu leo, niwaalike muwe na shukrani kwa Mungu na kwa wahadhiri wenu, mkitambua kuwa mmekabidhiwa tunu hii kutoka chuo mahiri kabisa, na mkatumie vema ujuzi huo mliopewa katika fani zenu mbalimbali.
Mhashamu Askofu Mwenyekiti wa Baraza la Chuo, kama ambavyo tumesikia, haya ni mahafali ya 17 tangu kuanzishwa kwa chuo, ambapo Watanzania wengi ikiwa ni pamoja na hawa 1426 wanaohitimu leo wamesoma na kuhitimu katika chuo hiki. Natoa pongezi za dhati kwa uongozi wa chuo kwa jitihada za kuhakikisha kuwa sifa ya chuo hiki inaendelea kusikika hivi, kuendelea kuaminiwa na wadau. Pongezi hizi ziende sambamba na mchango wangu katika kufanya tafakari ndogo ya maeneo ya kuyatilia mkazo ili kuongeza ubora zaidi katika vyuo vikuu vyetu hapa Tanzania. Kuna haja ya kufanyiwa tathmini programu zifundishwazo ili kubaini kama: moja, zinawaandaa wahitimu wake kama wadau wa maendeleo na uchumi katika nchi yetu. Na tumemsikia Mheshimiwa Rais wetu hivi karibuni akisema nchi yetu sio maskini, ila inahitaji ufahamu na utambuzi mzuri katika kubaini utajiri wake. Mbili, kama hizo programu zina viwango vya kitaifa na kimataifa, kama zinawaandaa wahitimu kuajiriwa, kujiajiri na hata kuajiri kadiri ya fursa zilizopo. Kama programu tulizonazo zinawajengea wahitimu misingi ya kuaminika na kujiamini. Kama zinakidhi matakwa ya soko shindani duniani. Kama wahitimu wa programu hizo hawaishi kuwa mzigo kwa familia, jamii inayowazunguka na taifa kwa ujumla. Nimefurahi kusikia kuwa mmekamilisha mapitio ya mitaala yenu, na bila shaka mapitio hayo yamezingatia kwa sehemu kubwa hayo ambayo nimeyataja. Ikumbukwe kuwa nchi yoyote iliyopiga hatua katika maendeleo kiuchumi, kijamii na kisiasa, sababu yake kubwa huwa ni uwekezaji mzuri katika elimu. Elimu ya juu ni kiini katika kutayarisha rasilimali watu iliyobobea katika fani mbalimbali. Lakini jambo kubwa la nyongeza ambalo linatarajiwa katika vyuo vyetu vya kanisa ni kwamba pamoja na ujuzi wa kitaaluma, vijana waandaliwe vema katika swala la maadili na utu. Natambua kuwa hapa RUCU kuna somo la maadili, social ethics, ambalo linafundishwa kwa wanafunzi wote. Bila shaka hii ni namna nzuri ya kuwajenga vijana katika maadili mema. Mhashamu Askofu Mwenyekiti wa Baraza la Chuo, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania litaendelea kutoa ushauri na kusimamia maendeleo ya kitaaluma katika chuo hiki kama ilivyo kwa vyuo vingine vilivyopo chini ya baraza. Hata hivyo, nimefurahi sana kupitia hotuba yako na ile ya makamu mkuu wa chuo juu ya mafanikio ambayo yanaonekana kwa macho, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa jengo la Science Park kufikia 94%, hosteli za wanafunzi na za masista pamoja na ukarabati na maboresho ya miundombinu mbalimbali ya chuo. Ni dhahiri hii ni habari nzuri, na kwa hakika management ya chuo mnastahili pongezi, kwani mnaendelea kudhihirisha kwa vitendo kuwa mnaitendea haki dhamana mliokabidhiwa na mmiliki wa chuo, ya kusimamia ustawi wa chuo chetu kwa kuzingatia dhima na dira ya taasisi hii ya elimu ya juu. Jingine ni juu ya mahusiano na taasisi za kimataifa. Katika hili nawapongeza tena uongozi wa chuo na baraza la chuo kuendelea kujenga mahusiano na taasisi hizo za ndani na nje ya nchi. Sote tunatambua kuwa dunia imeshakuwa kijiji kutokana na utandawazi wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hivyo basi tusijifungie wenyewe, bali mara zote tujifunze kutoka kwa wengine, tuwape fursa wahadhiri wa wanafunzi wa kuweza kushiriki katika dunia hii ya ushindani. Wahenga wanasema kabla hujapata nafasi ya kula chakula kilichopikwa na mama mwingine, unaweza kudhani kwamba mama yako ndio mpishi bora duniani hapa. Mwashamu Askofu, mwenyekiti wa baraza la chuo, kwa wahitimu wote wa leo, kama ambavyo makamu mkuu wa chuo alivyosisitiza katika hotuba yake, nami naongezea kuwa mkawe chachu ya maendeleo ya dhati ya jamii zinazowazunguka. Mtambue kuwa taifa hili linahitaji sana rasilimali watu wenye upeo wa kutosha wa kuchambua na kupangilia mambo serikalini na hata katika sekta binafsi. Elimu uliyopata leo inakufungulia tu mlango ili uweze kuingia katika uwanja wa mashindano huko katika soko la ajira. Ajira ikiwa na maana ya kuajiriwa, kujiajiri na hata kuajiri kadiri ya fursa zilizopo. Namna gani utacheza huko uwanjani, hilo ni juu yako, ukisaidiwa bila shaka na mbinu ulizopewa na makocha ambao ni wahadhiri waliokujenga kwa kipindi chote cha masomo yako hapa chuoni. Hata hivyo, nawapongeza sana kwa kufikia hatua hii ya leo. Mmepitia changamoto nyingi bila shaka, lakini mmekuwa wavumilivu na wastahimilivu. Mmeweza kuzitunza afya zenu mlizojaliwa na Mungu. Tunakuombeni mkaendelee kuzitunza hata huko mwendako. Mmekuwa wenye maadili mema, mkaendelee kuwa na maadili hayo mema, mkawe watu wenye kujituma na sio kungoja kusukumwa. Mkawe watu wa kuthubutu kutenda na sio watu waoga na wa kutafuta mafanikio kwa njia ya kujibembeleza, jambo ambalo limeanza kuwa janga katika jamii yetu. Watu hawajiamini tena kwa taaluma zao. Mtu ana utaalamu kabisa, lakini unaona anajibembeleza kwa kiwango cha kupitiliza. Hata kama mimi ni mwajiri wako, usijibembeleze mno, utaniharibia kazi. Niambie ukweli, niambie ukweli, kwa sababu wewe ndiwe mtaalamu wangu. Ukianza kujibembeleza, utajikuta unafundishwa na mimi ambaye sina utaalamu wowote katika hilo. Na wasii muwe wasomi mnaojiamini ili kuweza kuchangamkia fursa mbalimbali za kazi ambazo zinajitokeza ndani na nje ya Tanzania. Hakika tukio hili la leo linasadifu ule msemo wa Kiswahili kuwa mvumilivu hula mbivu. Sasa msidhani nimemaliza kuvumilia, mkaendelee kuwa wavumilivu. Nilikuwa nafuatilia juzi mahafali ya chuo fulani, katika wale waliokuwa wanatoa hotuba zao pale, mmoja alisema tatizo la wanaohitimu siku hizi Baada ya kuhitimu hawavui majoho, wanaendelea kutembea na majoho. Kavueni majoho, mpige kazi. Mhashamu Askofu Mwenyekiti wa Baraza la Chuo, nitakuwa sijatenda haki endapo sitatoa neno la shukrani kwa wakuu wa vitivo na kurugenzi za chuo, wakuu wa idara mbalimbali, wataaluma wote na watumishi wote katika kamati mbalimbali kwa kujituma kwenu hadi kufanikisha mahafali haya ya 17 ambayo kwa hakika yamefana sana. Pongezi kwenu. Naomba muendelee na ushirikiano na mshikamano huu unaoendelea kuonekana ili tuendelee kukijenga chuo chetu kwa manufaa mapana ya nchi yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Mwisho, niwapongeze kwa kuanza maandalizi ya maadhimisho ya miaka 20 tangu kuasisiwa kwa chuo hiki. Miaka hiyo 20 inaashiria kwamba mmekuwa ni watu wazima na hivi mnatakiwa kutenda na kuenenda kama watu wazima. Huwa ni ajabu sana pale mtu mzima anapofanya mambo ya kitoto. Hatutaraji kutoka kwenu. Hili ni jambo kubwa jema na la kihistoria kwamba mmejijenga katika miaka hii 20 na kujijenga kwenu kunaonekana si tu kwa mahafali ambayo tumekwisha kuadhimisha, lakini pia kwa mambo mbalimbali yaliyotajwa na ambayo hayakutajwa yanayoonyesha ustawi wa jumuiya hii wa chuo hiki cha Ruaha. Nawaombea kwa Mungu ili shughuli hii iwe yenye baraka na mafanikio. Na kushukuruni sana ninyi management ya chuo na ninyi wanafunzi, kama ambavyo nimekwisha kusema, enendeni mkawe chachu huko mnakokwenda, saidieni kufanya tafiti, mtushauri hata katika yale mambo ambayo hayaendi vizuri. Kwa mfano, ninawapa changamoto. Kuna kampuni ya simu yenye jina ambalo etymologically linahamasisha mapenzi ya jinsia moja katika nchi ambayo hatutaki kuwa hivyo. Sasa wasomi mpo, mkafanye utafiti, mtushauri. Asanteni sana, mbarikiwe nyote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana.